Sawa. Mimi naamini kwa kuwa katika board, katika chama chetu, nikizungumzia chama cha ANC, nimewachwa kufanya kazi yangu huria, yani independent. Taban watu watajaribu, wale wanachama na wanaoendesha chama wanajaribu kuwa watataka kuwa na yule wanaimpenda apate kupendelewa, lakini ikiwa kama bodi ya uchaguzi inasimama kisawasawa kusema kwa kuwa la, sisi tutafuata haki na usawa, basi pale kutakuwa hakuna matatizo. Lakini tukubali jambo moja kama Wakenya, mahali kokote ulalamishi uko na sehemu zile ambazo chama kina nguvu zaidi, ulalamishi utakuwa zaidi. Kitu ambacho kinatakikana kufanyika ni kutoka na mwanzo kuwe na uelimishaji kule chini mashinani, tuende tukawaelimishe wananchi, kwa kuwa wakati wa kura kunatakikaniwa kuwe na ABCD 1 2 3, haya mambo haya yanatakaniwa kufuatwa. Halafu ukumbuke jambo moja, kama mwanachama, na wewe ni mwanachama unaamini katika chama kile, kama mimi ninavyoamini kuwa katika uongozi na maadili ya chama cha ANC, lolote litakalo kutokea katika kura za mchujo, wewe kama mwanachama utakaniwa ukubali na usaidie yule mwingine ambaye ameshinda, na ikiwa ameshinda njia ya sawa, wewe mpatie support yako. Lau chama kitasema au kitaamua kwa kuwa huyu ndio amepata tikiti ya chama, wewe kama mgombea mwenza lazima ujitokeze kwa kuwa utasaidia chama uende. Hapa kunakosekana ni hivi, ukikosewa wewe unatoka unasema ha, basi mimi nimetoka kwenye chama, ama unaanza kuleta vurugu. Hapo ndio matatizo yanapotokeza.